ITV ilifika katika eneo hilo na kushuhudia vibanda vya wafanyabiashara hao vikiwa vimevunjwa, huku bidhaa mbalimbali zikiwemo ndani yake, ambapo wafanyabiashara hao wanashusha kilio chao kwa uongozi wa manispaa hiyo kwa madai kuwa wapo eneo hilo kisheria, na wanashangazwa na zoezi hilo kufanyika bila wao kupewa taarifa, licha ya kufuata taratibu zote ikiwemo kulipa ushuru na michango mingine inayotozwa na halmashauri.
Na kubomolewa, kanyaga mali, kuharibiwa vitu, kufanya nini? Ni haki kweli hivi? Ndo demokrasia inavyotakiwa ya Kitanzania?
Tumevamiwa. Kuvamiwa huku tumeshangaa kuwa jana ushuru manispaa wamekuja wamechukua, lakini usiku wamekuja kuvunja hili soko. Je, sisi kama ni Watanzania na wakazi wa Dodoma, hili soko ni soko halali, ina maana hatuna haki ya kufanya biashara hapa?
Kwa upande wake, uongozi wa soko hilo umetupa lawama kwa mkurugenzi wa manispaa hiyo Robert Kitimbo na mstahiki meya Emmanuel Mwiriko kuwa wao ndio kichocheo kikubwa cha bomoabomoa hiyo, kwa kuwa wafanyabiashara hao walishazungumza na wamiliki wa eneo hilo Chama cha Mapinduzi na kuomba soko hilo lisivunjwe, huku akiutaka uongozi wa manispaa kuzungumza kwanza na wafanyabiashara hao.
Tumevunjiwa bila notisi, hatukuheshimiwa. Tumeenda kwenye chama wakamzuia mara ya kwanza. Jana tumeenda pia kwenye chama tukaambiwa nendeni mkawaambie watu watulie, tutaongea Jumatatu. Yeye anakuja usiku anavunja.
Kufuatia sakata hilo, ITV inabisha hodi katika ofisi za halmashauri ya manispaa ya Dodoma na kukutana na makufuli mazito katika milango ya ofisi hizo, ambapo jitihada za kumpata mkurugenzi wa manispaa hiyo kwa njia ya simu ziligonga mwamba kufuatia simu yake ya kiganjani kuita kwa muda mrefu bila majibu. Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.